Tuzamure Imana icyubahiro. Haleluya.
Haleluya.
Turabakiriye mwese kugira ngo twumve ijambo ry'Imana.
Tumewakaribisha ninyi wote tusikilize neno la Mungu.
Reka dusabe abantu kudasohoka cyane no gukinga hariya.
Tuweze kuomba watu wasitoke sana na mlango ifungwe.
Uyu ni wo mwanya ukomeye mu materaniro wo kuganira ijambo ry'Imana, wo kuvuga ubutumwa.
Huu ni wakati wa neno la Mungu.
Nicyo gituma buri wese araritswe kugira ngo tujyanirane.
Ndiyo sababu kila mmoja amealikwa ili tuweze kuendanisha sisi wote pamoja.
Turabiyegereje mwese kugira ngo dusangire ibyiza by'Imana.
Tunawakaribisha ninyi wote ili tuweze kusherekea sisi wote neno la Mungu.
Turashima Imana kuko yaturinze iki cyumweru cyose.
Tunashukuru Mungu kwa ulinzi wake wiki hii yote ambayo tumemaliza.
Cyari icyifuzo cy'abantu benshi muri Kenya ndetse n'amahanga kugira ngo iki gihugu kizagira amahoro.
Ilikuwa ni mahitaji kwa watu wengi, hata kwa nchi yetu ya Kenya, ili nchi yetu iweze kuwa na amani.
Imana yacu rero yasubije, reka tuyizamure icyubahiro.
Tumupe Mungu utukufu kwa vile ametenda.
Haleluya.
Haleluya.
Rero tugiye kuvuga aya magambo y'Imana.
Tunaenda kuongea neno la Mungu.
Tugiye gusoma mu gitabo Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana,
Tunasoma katika kitabu cha Yohana
ni ibice 14 no ku murongo wa 3,
sura yake ya 14 na aya yake ya 3.
kandi ni umurongo umwe dusoma gusa.
Na tunasoma tu mstari mmoja.
Haleluya.
Haleluya.
Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana,
Injili ya Yohana Mtakatifu
igice cya 14 no ku murongo wa 3.
sura yake ya 14 na aya yake ya 3.
Haravuga ngo: kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabeyo. Amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Twongere kandi dusome. Kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe ariho muzaba.
Tusome na Kizungu.
Amen.
John 14, verse 3, it said, "And after I go and prepare a place for you, I will come back and take you to myself, so that you will be where I am." Amen.
Amen. Haleluya.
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 Tugiye kuganira aya magambo dusoma.
Tunaenda kuyaongea maneno haya ambayo tumesoma.
Ni amagambo afite thème ivuga ngo dufite isezerano ryo kugaruka k'Umwami wacu Yesu Kristo.
Ni maneno ambayo yako na kiini ambayo inasema tuna ahadi ya kurudi kwa Yesu Kristo.
Dufite isezerano ryo kugaruka k'Umwami wacu Yesu Kristo.
Tuko na ahadi ya kwamba Yesu Kristo mfalme wetu atarudi.
Ubusanzwe izi nyigisho ntizigishwa cyane.
Kama kawaida mahubiri kama haya huwa hafunzwi sana.
Ubu ngubu turi mu zindi nyigisho ahantu henshi,
Nyakati hizi tuko na mafunzo mbalimbali kutoka sehemu tofauti,
ariko ijambo ryo kugaruka kwa Yesu ntiturivugaho cyane muri iki gihe.
lakini neno la kurudi kwa Yesu Kristo haliongelewi sana kwa nyakati hizi.
Hari icyo bita muri iki gihe ngo ubutumwa bwa prosperité.
Kuna ile kitu wanaita injili ya kufanikiwa.
Hari ubwo tuvuga ubutumwa cyane cyane ni mu kureba n'inanga bwa deliverance, kudelivura abantu, amadayimoni yarabateye mube délivré.
Kuna vile huwa siku hizi kuna injili ambayo ni ya deliverance ama kufufua watu,
Hakabaho n'ubundi butumwa bwo kuvuga ngo mugiye kuzamuka mu ntera, mugiye gutunga, mugiye kubona za viza, mugiye kuja hanze.
na kuna injili ingine siku hizi ya prosperity inasema utabarikiwa.
Ariko ibintu byo kuvuga ukuri kw'ijambo ry'Imana n'ibintu byo kugaruka k'Umwami wacu Yesu Kristo ntibivugwa cyane muri iki.
Lakini injili ya kurudi kwa Yesu Kristo haiongelewi sana kwa nyakati hizi.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu azagaruka.
Yesu Kristo atarudi.
Haleluya.
Amen.
Utazi ayo makuru wongere uyumve, Yesu azagaruka.
Kama huko unajua hii habari, Yesu Kristo atarudi.
Nashatse kuvuga ubu butumwa mu bice bine,
Nataka kuongea hii injili kwa sehemu nne,
ni byo ngarukaho kugira ngo tubyumve neza.
na nitakuja kurudia hapo ili tuweze kusikiliza vizuri.
Igice cya mbere ndavuga isezerano ni iki.
Ya kwanza, sehemu ya kwanza nitasema agano ni nini.
Amasezerano ni menshi, ariko ndavuga mu moko atatu gusa isezerano
Lakini naenda kusema tu aina tatu za agano.
Igice cya kabiri mvugaho,
Sehemu ya pili nitaongelea
ndavuga ni ibihe bimenyetso biranga kuzagaruka k'Umwami wacu Yesu Kristo.
ni ishara gani ambazo zinaonyesha kurudi kwa Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, asifiwe.
Cya gatatu ndavuga ngo abahamya ni bande bahamije muri Bibiliya ushingiye ku ijambo ry'Imana, ni bande bahamije ku Mwami wacu Yesu Kristo azagaruka.
Ya tatu, na pia tutakuja kumalizia tukisema ni kina nani walisema kama Yesu Kristo atarudi.
Ndasoza mvuga ngo ni ibiki usabwa wowe kugira ngo Umwami Yesu nagaruka azakujane wowe,
Nitatamatisha nikisema wewe ni nini unastahili ufanye ili Yesu Kristo akirudi akuchukue.
apana uriya wowe. Ni iki kigusaba kugira ngo Umwami Yesu?
Si huyu mtu mwingine ama mtu mwingine, wewe binafsi.
Nibyo tuganira.
Tutaongea maneno haya
Nimukomere ibyo ngibyo amashyi menshi.
na tuweze kupigia Mungu makofi.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Haleluya, amen.
Tugiye kuganira ayo magambo,
Tunaenda kuyaongea maneno haya,
kandi ndabasaba kugira ngo igihe cyo kuganira ubutumwa bwiza
na ninaomba wakati wa Injili
uzawumva wishimye cyane.
tuwe tukifurahi tena, tusikilize,
Tujye dukora ibindi, ariko nitugere igihe cy'ubutumwa bwiza uzawumva wishimye.
tuwe tukifanya maneno mengine, lakini ikifika wakati wa Injili furaha.
Haleluya, haleluya.
Amen, haleluya.
Amasezerano rero tugiye kuyajamo.
Agano sasa, tunaingia kwenye agano.
Iyo tuvuze isezerano tuba tuvuze iki?
Tukisema agano tunasema nini?
Ni iki isezerano? Ni iki?
Agano inamaanisha nini?
Nabigizemo ibice bitatu kuko ni isomo rirerire naryo, ariko ndabivuga mu bintu bitatu.
Nimeweza kukata sehemu tatu na ndizo hizo nitaongea.
Hari isezerano rya mbere ry'umuntu n'Imana.
Kuna agano ya kwanza ambayo ni ya mtu binafsi na Mungu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, asifiwe.
Isezerano ry'umuntu n'Imana.
Agano la mtu na Mungu,
Haleluya.
asifiwe.
Dusomye mu gitabo cy'Itangiriro
Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15
igice cya 15 no ku murongo wa 4 aho ngaho hazavuga ngo Aburahamu ahamagawe,
na aya yake ya 4 hapo inasema Abrahamu wakati alipoitwa
yahamagawe mu buryo bukomeye cyane,
aliweza kuitwa kwa wakati mgumu sana,
ariko amaze gukora ibyo Imana ishaka
lakini wakati alipomaliza kuyatekeleza majukumu ya Mungu ikawa lazima aweze kuagana na Mungu.
biba ngombwa kuko basezerana n'Imana. Imana icyubahiro.
Asifiwe Bwana Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Biba ngombwa yuko basezerana n'Imana,
Ikawa lazima afanye agano na Mungu.
kandi Imana kugira ngo isezerane nawe
Ili Mungu aagane na mtu,
yasezeranye nawe mu bintu bidafatika cyane.
aliweza kuagana na Abrahamu kwa mambo ambayo ni rahisi sana.
Yari gusezeranya nawe ngo azagira urubyaro,
Alimwambia utaweza kuzaa,
ariko umugore afite imyaka 90.
na mama alikuwa na miaka 90.
Haleluya.
Asifiwe.
Ariko asezerana n'Imana.
Lakini akawa na ahadi na Mungu.
Bibiliya iratubwira ngo Imana
Biblia inatuambia Mungu akamwambia,
iramubwira ngo yewe Aburahamu, ko wakoze ibyo nshaka,
wewe Abrahamu, kwa vile umetenda kulingana na mapenzi yangu, weza kutoka nje na uweze kutazama anga
sohoka hanze urebe inyenyeri hejuru mu kirere. Iramubwira ngo kuriya ziriya nyenyeri zingana,
vile hizo nyota zilivyo hapo kwa anga.
malgré imyaka y'umugore wawe haijalishi,
Hata kama usiangalie miaka ya mke wako,
ariko uko inyenyeri zingana
lakini vile nyota ziko angani, basi uzao wako utatoshana na hizo nyota.
niko n'urubyaro rwawe ruzangana. Haleluya.
Asifiwe.
Amujyana ku nyanja, aramubwira ngo uyu musenyi ushobora kuwubara?
Akampeleka hapo baharini, wakati akamwambia mchanga huu waweza hesabu?
Ntibyashoboka.
Akasema haiwezekani.
Ni uku nguku urubyaro rwawe ruzaba.
Basi akamwambia uzao wako utakaa kama huu mchanga.
Isezerano ry'Imana.
Agano la Mungu na mtu.
Isezerano rya kabiri ni isezerano ry'umuntu n'undi,
Agano la pili ni agano katikati ya watu wawili.
alliance de deux personnes.
Agano la watu wawili,
Isezerano ry'umuntu n'undi.
agano la mtu na mwingine.
Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bibiliya iratubwira mu gitabo cya Samweli,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Samueli,
Samweli wa mbere igice cya 18 no ku murongo wa 3,
Samueli wa kwanza haya yake ya 18 na haya yake ya 3,
hazatubwira ngo Dawidi
inatuambia Daudi
ubwo yahuye n'ubuhamya bwo kwangwa na Sawuli,
wakati aliweza kuchukiwa na Sauli,
ariko Bibiliya ikatubwira ngo yakundanaga n'umuhungu we Yonatani.
lakini alikuwa rafiki na kijana wake Jonathan.
Bibiliya iratubwira ngo uko Dawidi yagiraga imigambi yo kumwica,
Vile Daudi alikuwa akikusudia kumuua,
niko Yonatani yagendaga akamubwira ngo umenye hano ntuhace,
ni
Wavuga ute se umwitero n'umwambaro bitandukanye?
Waweza sema hizo vitu, nguo na hii skafu tofauti ni gani?
Umwitero ni aka umukecuru afite mu ijosi gusa,
Ni hii skafu ni hii ambayo mama ako nayo hapa kwa shingo, na nguo ni hii tumevaa.
umwambaro ni umwambaro wambaye. Icya mbere arasezerana amuha umwitero,
Ya kwanza wakaagana na akampea skafu.
icya kabiri amuha umwambaro we,
Ya pili akampea nguo yake.
icya gatatu amuha inkota ye,
Ya tatu akampea upanga wake.
icya kane amuha inkota ye,
Ya nne akampea kisu chake.
icya gatanu amuha umukandara we.
Ya tano akampea mshipi.
Haleluya, haleluya.
Amen. Asifiwe.
Bibiliya iratubwira ngo abo bantu barasezerana gute?
Hao watu wakawa na agano namna hiyo.
Ariko isezerano ngiye gutindaho
Lakini agano ambayo nitaiongelea sana
ni isezerano ry'Imana ku bantu bose,
ni agano la Mungu kwa watu wote.
isezerano ry'Imana ku bantu bose.
Agano la Mungu kwa watu wote.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Asifiwe Bwana Yesu. Haleluya.
Ni haya twasoma ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana.
Ni hapo tumesoma kwa Injili takatifu ya Yohana.
Uyu Yohana twavuze ni mwene Zebedayo
Yohana huyu tumesema ni kijana wa Zebedayo.
na nyina akitwa Salome.
Na mama yake alikuwa anaitwa Salome.
Bibiliya itubwira aba Yohana bagera kuri batanu.
Biblia inatuambia wao wa Yohana watano kwa Biblia.
Kubera impamvu z'umwanya ndavuga gusa uyu nguyu.
Kwa sababu ya muda nitasema tu mmoja.
Amateka atubwira ko ari we wahamagawe bwa mbere afite imyaka mike na Yesu Kristo.
Historia inatuambia ya kwamba yeye ndiye aliitwa akiwa na miaka michache.
Icya kabiri, Bibiliya itubwira ngo ni we wapfuye urupfu rw'ikirago, ntabwo yishwe n'izindi mfu.
Ya pili, Biblia inatuambia ya kwamba yeye ndiye alikufa kifo cha uzee kabisa.
Ikindi, ni we wanditse ibitabo byinshi kuruta izindi ntumwa Yesu yigishije.
Na ni yeye ambaye aliandika vitabu mingi kuliko mitume wengine.
Ikindi, Bibiliya itubwira ngo ni we wari umwigishwa ukundwa.
Na inasema ndiye alikuwa mwanafunzi mpendwa wa Yesu.
Ntaho Yesu yigeze aje atajanye na Yohana.
Hakuna mahali Yesu Kristo alitembea bila kutembea na Yohana.
Ageze mu gice cya 14
Wakati alifika sura ya 14
aravuga ngo Yesu agiye
akasema Yesu akienda,
wagiye kudutegurira ibyicaro,
akasema ameenda kutuandalia nafasi,
agiye kudutegurira aho tuzaba.
ameenda kutuandalia mahali tutaishi.
Aho tuzaba si mu mahema,
Mahali tutaishi sio kwa hema, ni mahali tutaishi milele.
ni ahantu tuzaba iteka ryose. Agiye kudutegurira ibyicaro.
Anaenda kutuandalia makao.
Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Haleluya.
Hano mu gice cya kabiri twavuze,
Hapa sura ya pili ambapo tumesema
haravuga ku bimenyetso bizabanziriza kugaruka kwa Yesu.
inasema juu ya ishara zile zitadhihirisha kurudi kwa Bwana Yesu.
Buriya abazi gukurikirana ibihe,
Wale wanajua kufuatilia mambo ya nyakati,
abanyamasengesho,
waombezi,
iyo ikintu kigeze bazavuga ngo kirageze nacyo.
nyakati zikifika ama kitu ifike, wanasema imefika,
Twebwe tukagira ngo ni ibintu bisanzwe,
na sisi tunasema ni kitu ya kawaida, lakini
ariko cyashika bagatekinga bakavuga ngo iki nacyo kirabaye.
ikifika wanasema imefika kwa ukweli.
Dalili za kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
Sasa ishara ama dalili za kurudi kwa Yesu Kristo.
les signes de retour de Jésus Christ.
Kurudi kwa Yesu Kristo.
Aha ngaha nashatse kuvuga ibintu bigera kuri bine by'ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu.
Hapa nasema ishara nne ambazo zitadhihirisha kurudi kwa Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu.
Ibi nabikuye mu butumwa bwiza bwa Matayo igice cya 24.
Hii nimetoa katika kitabu cha Mathayo.
Bibiliya zitubwira ngo Yesu ageze i Yerusalemu,
Biblia inatuambia Yesu alipofika Yerusalemu
ageze i Yerusalemu arasohoka, abigishwa bashaka kurata urusengero rwa Salomo,
na akatoka, wanafunzi wakataka kuonyesha kanisa,
bashaka kureba ubwiza bw'urusengero rwa Salomo.
wakataka kuonyesha uzuri wa kanisa la Salomo.
Yesu abivuga au contraire, arabivuga ngo kindi gihe nta buye rizasigara rigeretse kuri rindi.
Yesu akasema hakuna jiwe itabaki ikiwa juu ya ingine,
Atangira kubabwira ibimenyetso by'imperuka.
na akawaambia ishara za kurudi kwa Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Asifiwe.
Icyambere, Bibiliya ivuga ngo ishyanga rizatera irindi shyanga,
Ya nne, Biblia inasema taifa litapiga taifa lingine,
ubwami buzatera ubundi.
au ufalme utapigana na ufalme mwingine.
Ibyo byarabaye.
Hayo yamefika.
N'ubu tuba twumva ibintu byo muri Ukraine n'Uburusiya.
Kama sasa hivi tukisikia mambo Huku Ukraine
Ni ukugira ngo basohoze ibyo Imana yavuze.
ni hili waweze kutamatisha yale Mungu alisema.
Ubwoko bwatera ubundi,
Taifa litagongana na taifa lingine.
ndetse ubu byageze aho abantu bavukana,
Imefika vile watu wanazaliwa tumbo moja.
ndetse ubu byageze aho abantu bari muri korali nk'iriya,
Hata saizi imefika kiwango ya kwamba watu wakiwa kwa kwaya moja kama hii,
hazaba abantu bazasubirana.
watu wameanza kurudiana.
Icya kabiri, Bibiliya ivuga ngo hazatera inzara.
Ya pili inasema kutakuja nyakati za njaa.
Inzara, haleluya, inzara.
Njaa. Haleluya. Njaa.
Ubu ngubu muri ibi bihugu byinshi tubakurikirana amaradiyo,
Kwa nchi hizi mingi wale wanafuatilia news,
hari ahantu uzawumva hapfuye ibihumbi byicwa n'inzara.
huwa unasikia kuna mahali kumefariki watu maelfu kwa sababu ya njaa.
Mu gihe cy'imperuka hazatera inzara,
Nyakati za mwisho kutakuja njaa.
kandi nimubona inzara ibaye muzamenye ko ari ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu.
Mukiona ishara hizo ama nyakati hizo, mjue ni kurudi kwa Yesu.
Icya gatatu, hazaba imishitsi,
Ya tatu, kutakuwa tetemeko.
hazaba imishitsi.
Kutakuweko tetemeko.
Nagerageje muri iyi minsi gusoma ibitabo,
Siku hizi nilijaribu kusoma vitabu,
nsanga imishitsi imaze kuba ku isi kuva Yesu Imana irema isi
nikapata zile tetemeko zimekuwa kuanza Mungu aumbe ulimwengu ni zaidi ya 1000.
irenga 1000. Ariko reka mbabwire imishitsi yabaye nk'itatu no mu bihugu yabayemo n'ibyo yangirije.
Acha niweze kuambia kama tatu tetemeko tatu ambazo zilikuwa na vitu ambazo ziliangamia.
Mu mwaka w'1976
Mwaka wa 8097 huko China kulikuwa tetemeko,
mu Bushinwa habaye umushitsi, hapfa abantu 240,000.
kukaweza kufariki watu 2040.
Mu mwaka w'1923,
Mwaka wa
1093,
1023
mu Buyapani hapfuye abantu 99,000 n'abantu 400.
huko Japan kuliweza kufariki 80,099 huko.
Mu mwaka w'1070,
Mwaka wa 1070, mwaka wa 1700 kuliweza kufariki watu.
1970, hapfuye abantu bagera ku 66,000 n'abantu 800
Kuliweza kufariki watu wengi kama wamesema
mu gihugu cya Peru.
katika nchi ya Peru.
Ibyo byose ubwo tuvuze bikeya gusa, ntabwo twavuze biriya byabaye Gisenyi, ntabwo twavuze biriya byabaye mu Buhindi.
Hayo yote tumesema tu machache, hatujasema haya yamefanyika hapo Waya, hatujasema haya yamefanyika Hindi.
Ibyo ni ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu.
Hizo ni ishara za kurudi kwa Bwana Yesu.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Haleluya, amen.
Hari umwanditsi wanditse,
Kuna mwandishi aliandika,
umwanditsi muza gusoma ibitabo,
muwe mkisoma vitabu, kuna mwandishi aliandika akasema hivi:
aravuga ngo tujye gukora imirimo yacu ya buri munsi nkaho Yesu atazaza,
tuwe tukifanya kazi zetu za kila siku ni kana kwamba Yesu hatarudi.
tujye tujya gucuruza meloni n'ibindi nkaho Yesu atazaza.
Tuwe tukienda tukifanya biashara ni kwamba Yesu harudi.
Ariko aravuga ngo mu mitima yacu ngo tujye tumutegereza nkaho azaje isaha.
Lakini akasema kwa mioyo yetu tuwe tukimsubiri ni kana kwamba anafika saa hii.
Yarashatse gukura confusion mu bantu.
Alikuwa anataka kuchallenge watu.
Haleluya, haleluya.
Asifiwe.
Muri histoire de l'église, mateka y'itorero,
Haleluya. Katika historia ya kanisa
hariho bamwe bigeze igihe za Korinto n'ahandi,
kuna mahali iliweza kufanyika.
abantu bakava mu mirima n'ibindi bati: "Twicare, Yesu agiye kugaruka kandi dusenge gusa."
Inafika wakati watu wanakuja wanakaa mahali wanasema tusubiri Yesu Kristo anarudi.
Nicyo gihe bagiye babwirwa ayo magambo ati: "Mujye mukora imirimo yanyu nk'abadategereje Yesu,
Ndiyo waliendelea kuambiwa maneno kama haya, fanyeni kazi yenu ni kama hamjasubiri Yesu,
ariko mu mitima yanyu muze mumenye yuko n'uyu munsi ashobora gushika."
lakini nyoyoni mwenu muwe mkijua yaweza fika saa hii.
Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Amen.
Kugaruka kwa Yesu biragoye mu bantu.
Kurudi kwa Yesu ni ngumu kabisa.
Dufite gahunda ya resettlement,
Tuko na programs mingi.
Amerika tumva n'amazu
Watu wanaenda huku na huku.
Iyo bavuze kugaruka kwa Yesu ni nko kubikubitaho hasi,
Wakisema Yesu anarudi ni kama kuchukua hizo agano zote na kugonga chini, lakini Biblia
ariko Bibiliya iravuga ngo babiri bazaba bahaye basakaye inzu,
inasema wawili watakuwa juu ya nyumba na mmoja aende na mwingine abaki.
umwe agende undi asigare. Babiri bazaba baryamanye,
Wawili watakuwa wamelala pamoja na mmoja aende na mwingine abaki.
umwe agende undi asigare. Kandi Bibiliya ikavuga ngo uko byari biri ku minsi ya Nowa niko bizaba no mu gihe cyo kugaruka k'umwana w'umuntu.
Biblia inasema vile ilikuwa nyakati za Noa, na itakuwa hivyo hivyo wakati wa kurudi kwa Yesu.
Bararyaga, barashingiraga, bajyaga muri za reception,
Walikuwa wakikula, walikuwa wakioa, walikuwa wakifanya kazi tofauti, walikuwa wakinunua vyombo za kanisa, walikuwa wakitembea huko na huko, walikuwa wakisafiri, walikuwa wakisoma.
baguraga ibyuma, bajyaga Nairobi, bajyaga mu bihugu by'i Buraya, barigaga amashuri. Ariko muri icyo gihe haza umwuzure.
Lakini nyakati hizo kukaja maji, furiko.
Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Haleluya.
Icya kane kiravuga
Ya nne inasema
ngo icyo gihe
wakati nyakati hizo kutakucha magonjwa tofauti.
hazoza ibyorezo by'indwara. Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Haleluya.
Uko abo bapima mwese hano, uku mwese guhe naje kugeza
Tukipimwa hivi sisi wote
bakazana igipimo,
wanalete kipimo,
bakareba ko imitsi ya Sebatunzi itera neza,
wanaangalia mishipi ya kila mtu inafanya vizuri, wanaangalia sehemu ya mwili, wanaangalia kila kitu kama iko sawa.
bakareba ko umutwe umeze gutya, bakareba ko aka ngaka kameze gutya, ugana yose bosanga hari umuntu,
Waweza pata, amen, waweza pata kuna sehemu ambayo imegonjeka.
haleluya, hari umuntu warwaye. Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Amen.
Icyo gihe hazoza ibyorezo.
Nyakati hiyo kutakuja vitu tofauti.
Ntimwabonye korona,
Hamukuona corona.
haracaza n'iyindi ifite irindi zina.
Kutakuja pia na ugonjwa mwingine ambao uko na jina nyingine.
Ubushakashatsi bugaragaza ko hari ibyo nasomye muri iyi minsi,
Vile nilisoma siku hizi
bugaragaza ko muri Afurika honyine
inaonyesha ya kwamba Afrika peke yake
byashaka kuvuga ngo ni izihe ngaruka zatejwe muri Afurika na korona.
inasema ni shida gani Afrika imepitia kwa sababu ya corona.
Ni icyegeranyo cyakorewe hamwe,
Ni historia ambayo imekusanywa ama habari zimekusanywa pamoja.
bakavuga mu bukungu ibyangiritse, bakavuga abantu bapfuye ibyangiritse,
Wanasema kwa economy, wanasema kwa watu ni watu wangapi, wanasema kwa kila sekta ni nini iliharibika.
bakavuga muri sekita zose ibintu byagiye biba. Baravuga ngo muri Afurika honyine korona yajyanye abantu barenga 230,000.
Kasema Afrika peke yake corona iliweza kupeleka watu wengi.
Muri icyo gihe hazaba ibyorezo by'indwara.
Nyakati hizo kutakuwa janga za magonjwa.
Igihe cy'indwara kizaza indwara zidafite amazina,
Magonjwa yatakuja mengi ambayo hayana majina, magonjwa ambayo hayaeleweki yatakuja,
zidasobanutse zizaza mu bantu. Ibyo bizaba ari ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu.
na hizo zitakuwa ni ishara za kurudi kwa Bwana Yesu.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen. Haleluya.
Ngiye ku gice cya gatatu kivuga ngo ni ibihe bimenyetso abavuze kugaruka kwa Yesu ni bande?
Ni kina nani walisema kurudi kwa Bwana Yesu?
Ndavuga abantu bagera kuri bane.
Nasema watu kama wanne.
Aba mbere ni abahanuzi.
Watu wa kwanza ni manabii.
Abahanuzi bamenye ko Yesu nawe azagaruka.
Manabii walijua ya kwamba Yesu Kristo atarudi.
Iyo usomye mu buhanuzi bwa Daniyeli,
Ukisoma katika unabii wa Danieli
umurongo wa nyuma w'icyo gitabo
sura yake ya mwisho ya kitabu hicho inasema ewe Danieli,
uravuga ngo yewe Daniyeli we, genda utegereze imperuka,
enda ukasubiri nyakati za mwisho,
kuko ngo uzahagarara mu mugabane wawe.
kwa sababu utaweza kusimama kwa agano lako.
Genda utegereze imperuka.
Enda ukasubiri.
Ba Daniyeli bose n'Aburahamu bategereje imperuka,
Kina Daniel na kina Abraham wanasubiri nyakati za mwisho.
ntabwo baragera mu ijuru, bari muri paradiso.
Hawajafika mbinguni, wako paradiso.
Ntidufite umwanya w'ahantu umuntu yagiye aca.
Hatuna nafasi ya kusema mahali mtu aliweza kupitia.
Umuntu yaciye aca ahantu hatanu.
Mtu huwa anapitia nafasi tano.
Ahambere Bibiliya itubwira muri Yeremiya
Mahali pa kwanza Biblia inasema sura yake ya kwanza na aya ya 3
igice cya mbere no ku murongo wa gatatu, haravuga ngo yewe Yeremiya we, Tuzaterana imbere y'intebe y'imanza ya Kristo, buri wese atange raporo y'imirimo yakoze.
Tukiwa mbele ya kiti cha Mungu, na kila mtu aeleze mambo yake vizuri.
Daniyeli nawe avuga gutyo, atumenyesha ko imperuka izaba.
Danieli na yeye akasema hivyo, akaweza kutujulisha nyakati za mwisho.
Aravuga ngo yewe Daniyeli we, iyo ni Imana yakubwiraga,
Akasema, ewe Danieli, nenda ukasubiri nyakati za mwisho, kwa sababu siku hizo zikiisha utaweza kusimama ukisubiri nyakati zako.
genda utegereze imperuka, kuko iyo minsi nishira uzahagarara mu mugabane wawe. Mbega nibiba byiza abamama bahagaze ku mugabane wawe,
Itakuwa vizuri tukiwa tumesimama nyakati hizo.
mbega ko bizoba byiza abashumba bacu bari ku mugabane wawe, mbega ko bizoba byiza abakorari bari ku mugabane
Itakuwa vizuri wachungaji wakisimama vizuri hapa. Itakuwa vizuri wanakwaya wakiwa
bahaye bahabwa ibyo bakoreye.
wakizawadiwa yale walifanya.
Aba kabiri ni intumwa.
Ya pili ni mitume.
Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Haleluya.
Abatesalonike ba mbere igice cya 4 ku murongo wa 16
Wathesalonike wa kwanza sura yake ya 2 na aya 16 inasema, na sisi kwetu ni mbinguni.
hazavuga ngo naho twebwe iwacu ni mu ijuru, twebwe iwacu ni mu ijuru.
Sisi kwetu ni mbinguni.
Pawulo yabivuze gutya, abivuga ko isezerano rizaba.
Paulo aliweza kusema hivyo kama agano ambayo inapita.
Twebwe iwacu ni mu ijuru, niyo dutegereje umukiza ko azaba.
Akasema sisi kwetu ni mbinguni. Hapo ndio tunasubiri Yesu Kristo atarudi aweze kubadilisha miili yetu, aweze kuibadilisha kama mwili wake.
Niwe uzaza guhindura imibiri yo gucishwa bugufi, akayishushanya n'ubwiza bwe. Mbega tuzasa na Kristo!
Itakuwa vizuri tukikaa kama Kristo.
Bizaba ari byiza gusa na Kristo,
Itakuwa ni kitu ya kufurahisha.
bizaba ari byiza gusa na Kristo.
Itakuwa ni kitu ya kufurahisha kabisa.
Nta mwanya wo kuvuga ibintu tuzasanga mu ijuru,
Hakuna masaa ya kusema zile vitu tutapata mbinguni.
ariko bimwe niduhinduka mu ijuru gutya twahinduka,
Lakini tukifika hivi mbinguni tutakuwa na sura ya Yesu Kristo.
tuzagira ishusho ya Kristo, tuzaba umubiri wo kudapfa,
Tutakuwa tumevaa mwili ambao hauna kifo.
tuzabona abantu bose uhereye kuri Abeli.
Tutaweza kuona watu wote kuanza kwa Abeli.
Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu.
Abagatatu rero ni abaririmbyi.
Watatu ni waimbaji.
Abaririmbyi bararirimbye
Waimbaji ambao waliimba ama wanaimba nyimbo za kushukuru Mungu.
mu ndirimbo zo gushimisha 164
164.
ku gitero cyayo cya kane.
Katika stanza yake ya 4
Uwo muririmbyi yaremye ngo Yesu azagaruka tujane,
anasema Yesu atarudi na atupeleke kwake na tuishi na yeye nyakati zote, kwa vile aliweza kutuahidi.
tugumane nawe iminsi yose, ngo kuko yabisezeranije, uwo nguwo azaza atazati
Hivyo ndivyo atarudi.
cyubahiro.
Tumupe Mungu tukufu.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu azaza atazati.
Yesu Kristo atakuja.
Twagiye twibaza mu bintu by'ibihe,
Watu wanajiuliza kuhusu nyakati.
bamwe bakavuga ngo yatinze,
Watu wanasema amekaa sana,
ariko Bibiliya ivuga ngo imyaka 1000
lakini Biblia inasema miaka 1000 ni kama siku moja kwake.
ngo ni umunsi umwe. Bibiliya ivuga muri Zaburi ngo ni nk'ahari ejo.
Inasema ni kama jana.
Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Amen.
Kuvuga ngo ntituragira amahinga atatu ku isi,
Ina maana ya kwamba tutafanya wiki 3 hapa duniani.
none amahinga atatu ni menshi.
Jumatatu sio kitu mingi ukiangalia miaka.
Wareba imyaka, aha bigeze kuvuga ngo Yesu aragarutse
Kuna wale walisema Yesu anarudi hapo 2000, watu walikuwa wanasema anarudi hapo.
mu 2000, bakavuga gutyo. Yesu igihe azazira,
Yesu wakati atarudi, Biblia inasema
Bibiliya iravuga ngo n'umwana we Yesu ntabizi.
hata Yesu Kristo mwenyewe mtoto wa Mungu hajui nyakati hizo.
Commentaires zivuga ngo
Hapo kwa matrizi zinasema
ni iki cyatumye Yesu ahishwa kuriya munsi?
ni kwa nini Yesu Kristo hajui hiyo siku?
Commentaires zikavuga akaba yaje mu nzozi z'abanyamusenga akavuga ngo tuwa gatanu n'igitero.
Sema Mungu yaweza sema ni Friday, na yeye Yesu Kristo ananong'onezea waombezi.
Imana yicara mu ijuru Yesu atabizi,
Ndiyo sababu Yesu Kristo hajui nyakati za mwisho.
kuko yo devoir secret, kuko yo devoir secret.
Kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu.
Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Haleluya.
Abakane, Bibiliya iratubwira ngo ni abamarayika.
Watu wanne, Biblia inasema ni wa malaika.
Kuvuga kwa kugaruka kwa Yesu bagiye babivuga batandukanye,
Malaika pia waliweza kuelezea juu ya kurudi kwa Yesu Kristo.
abamarayika barabivuze.
Malaika walitabiri hivyo.
Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Haleluya.
Abamarayika barabivuze.
Malaika walisema katika kitabu ya Matendo ya sura yake ya kwanza na aya 11,
Igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, mu gice cya mbere no ku murongo wa 11, Bibiliya itubwira ngo Yesu ari kuri Elayono,
inasema Yesu akiwa kwa mlima Elayo,
ngo Yesu ahinduka mu shusho,
Yesu akabadilika sura,
babona ngo arahindutse arazamutse,
wakaona amebadilika na akapanda,
babona ageze hano hejuru y'amabati
Wamalaika wawili wakaja wakasimama hapo mbele ya mitume wakasema, enyi wazee wa Galilaya.
Bamwe bamwe bahagarara baravuga ngo: "Yemwe bagabo b'i Galilaya." Cyatumye bavuga b'i Galilaya ni uko intumwa zose kuye Yuda w'i Yudeya, ariko abandi bose bari Abanyegalilaya.
Ile ilifanya waseme Galilaya ni kwa sababu mitume wote walikuwa wazaliwa wa hapo.
Yemwe bagabo b'i Galilaya mwe, yemwe bagabo b'i Galilaya, kuriya mubonye agenda, kuriya mubonye atumbagira mu kirere, kuriya mubonye agenda, niko azagaruka.
Enyi wazee wa Galilaya, hivi mmeona amepaa? Hivi mmeona ameenda? Hivi mmeona amepaa? Hivyo hivyo ndivyo atarudi.
Abamarayika batubwira neza yuko Yesu azagaruka.
Hao malaika wanasema vizuri kwamba Yesu atarudi.
Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Haleluya.
Igice cya nyuma ni igice kivuga ngo ni iki ugomba gukora kugira ngo uzasangane Umwami Yesu.
Sura ya mwisho ni nini tunastahili tufanye ili Yesu Kristo atuchukue?
Haleluya, haleluya.
Asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu.
Ntitwanatinze cyane mu kugaruka kwa Yesu kubera impamvu z'amasaha.
Nimeongea sana juu ya kurudi kwa Yesu Kristo.
Twari kuvuga ko Yesu azagaruka mu buryo bwinshi.
Tungelisema vile Yesu atakuja kwa nyakati tofauti.
Uwitabye Imana, Yesu aba yagarutse.
Aone ambaye ameenda, Yesu Kristo amerudi.
Twebwe dutegereje ibintu bibiri, yaba impanda n'urupfu.
Sisi tunasubiri maneno mawili, ni kifo ama parapanda ya Mungu.
Nicyo gituma tugomba kuba maso.
Ndiyo sababu tunastahili tuwe macho.
Paragarafu ya nyuma iravuga ngo ni ibiki usabwa wowe mukristo,
Basi ni nini sisi tunaomba?
ni ibiki abashumba basabwa, ni ibiki abaririmbyi basabwa kugira ngo impanda nivuga bazagende kumusanganira?
Ni nini wachungaji wanahitajika kuwa nazo? Ni nini waimbaji wanahitajika kuwa nazo ili Yesu Kristo tukamlaki?
Haleluya, haleluya, haleluya.
Asifiwe. Haleluya. Asifiwe.
Ni ibingibi bisoma muri Zaburi
Ni haya ambayo tunayasoma katika kitabu cha Luka
igice cya 24 ku murongo wa 3.
sura ya 24 na haya yake ya
Haravuga ngo: ninde uzazamuka umusozi w'Imana?
inasema, ni nani atapaa mlima wa Mungu?
Ninde uzahagarara ahera h'Imana?
Nani atasimama patakatifu pa Mungu?
Ninde impanda izavuga agahaguruka akaja kumusanganira?
Ni nani atasikiliza parapanda ya Mungu?
Qualité y'uwo muntu izaba imeze ite?
Qualities ama huyo mtu akoaje?
Ese azaba ari umuntu usanzwe?
Huyo ni mtu wa kawaida kweli?
Oya, oya, azaba ari umuntu udasanzwe.
Hapana, ni mtu ambaye si wa kawaida.
Umwanditsi wa Zaburi yavuze qualité zitatu.
Mwandishi wa Zaburi alisema watu watatu.
Aravuga ngo ni umuntu udafite amaboko yanduye,
Amesema ni mtu ambaye hana vitanga ambazo zimechafuka.
amaboko yiwe yera.
Ni mtu ambaye ni mtakatifu.
Ntituvuga ku bintu by'amaboko, abakecuru barabizi,
Tutasema mikono kwa sababu wamama hao wanajua.
ngo tubihuze no kwera kwa kera. Bavuga ngo umuntu ngo ni umurozi.
Tuweze kuimaanisha kama utakatifu wa kitambo.
Noneho icyo gihe bakavuga bati: "Ese ni umurozi gute? Ntitubimenye."
Walikuwa wakisema mtu fulani ni mchawi.
Bakagenda bagashusha amazi mu kiringa, mu isafuriya kugira
Walikuwa wanaenda wanachemsha maji ili wajue kujua mchawi ni nani.
ngo ndashaka kubabwira ngo ni amaboko atanu.
Ninataka kuongea juu ya mikono.
Noneho hariya hasi bagashiramo ibuye mu mazi ashushe,
Na hapo chini kwa maji ambayo imechemka chini kwa sufuria inawekwa jiwe.
bakazana abantu babiri bakekewe muri uwo mudugudu,
Wanalete wale watu wawili ambao wanashukiwa kwa kijiji hicho,
kandi hari imbaraga zo gukemura, zo kumenya ngo ni nani.
na kulikuwa na nguvu za kujua ni nani.
Amaboko bakayashyira mu tora ririya buye,
Mikono wote wanaweka kwa maji.
tora ririya buye.
Chukua hii jiwe kwa maji moto.
Urya utararoze akaritora rwose.
Ule ambaye si mrogi anachukua kabisa.
Bakavuga kandi bati: "Nimurisubizemo."
Wanasema mrudishe.
Nyirashugumbya nawe narikore,
Mama fulani na yeye aguse.
bakarishyiramo.
Wanaweka.
Haleluya.
Amen.
Yakubitamo gutya ukuboko kose.
Kugusa hivi kidogo, ngozi inabaki hapo.
Haleluya.
Amen.
Bibiliya yatubwiye muri Zaburi, haravuga ngo n'ufite amaboko yera
Biblia imesema katika kitabu cha Zaburi, ni yule ambaye ako na mikono mitakatifu.
atajyamo ngo ashe, aramera nka wa mugore wa mbere wagaruye ari kuzima.
Ile haiwezi chomeka kwa maji. Huyu wa kwanza ambaye aliweza kuleta jiwe, huyo ndiye ataenda mbinguni.
Uwo ni we uzagenda mu ijuru, agende muri ya ndirimbo tuba turirimamo, yadutuye imitwaro yaduheka, none ubu tugenda twese.
Kwa ile nyimbo huwa tunaimba ya kwamba aliweza kututoa mizigo na sasa tunaenda wima.
Uwa kabiri n'utigeze kwerekeza umutima we ku bintu bibi.
Wa pili ni yule ambaye hajaweka moyo wake kwa vitu mbaya.
Umutima muri we uvuga ibyiza.
Ni yule ambaye ako na moyo ambaye hutamka mazuri.
Ubize ubumenyi bw'umuntu
Wale wameweza kusoma sayansi,
mu mutima, ni byo ibiri mu mutima ni byo bizavuga mu bwonko.
maneno ambayo yako kwa moyo ndiyo hubisha ubongo wa mtu.
Ese bazavuga ngo akari ku mutima gasesekara kahereye he mu mutima?
Wao wanasema kile kitu chiko kwa moyo huwa kinadhihirika kwa mdomo.
Bibiliya ivuga ngo n'utigeze
Biblia inasema ya kwamba ni yule
kwerekeza umutima we ku bibi.
ambaye hajaweka roho yake kwa mabaya.
Ibibi hano hanze birahari
Huku nje kuna mambo mabaya na zina majina tofauti,
kandi bifite amazina atandukanye, ariko uwirinze ibyo bibi,
lakini yule amejikinga na vitu hizo, huyo ndiye atamlaki Bwana Yesu wakati parapanda italia.
uwo ni we wa munsi impanda izavuga agasanganira umwami mu kirere. Haleluya.
Asifiwe.
Uwa gatatu ngo ntarahira ibinyoma, ngo arahire ibinyoma.
Watatu, ni yule huwa haapi kwa uongo.
Haleluya.
Asifiwe.
Ikinyoma gisigaye cyama kirahirwa cy'akamaro.
Mtu anajua ni uongo lakini anaapa tu.
Ntarahira ibinyoma.
Huo mtu hawezi hapa uongo.
Icyavuze cyose ni ukuri.
Ile kitu yote amesema yani ni kweli.
Abo nibo Bibiliya ivuga ngo nibo nizo conditions zisabwa kugira ngo uzagere mu mwami w'ijuru.
Hizo ndizo vitu zinahitajika ili tuweze kusimama kwa mlima wa Mungu.
Bibiliya itubwira ngo abo bazagenda ni abantu badafite ikizinga cyangwa umunkanyari,
Biblia inasema hao watu wataenda ni wale watu ambao hawana uchafu,
ni abantu bazaba buzuye gukiranuka.
ni wale watu ambao watakuwa ni watakatifu.
Abo nibo bazaja mu mwami.
Hao ndio watamlaki Bwana.
Haleluya.
Asifiwe.
Turashoboye tuvuga ngo twasomye ngo Umwami Yesu yagiye mu ijuru,
Tunatamatisha tukisema hivi, tumesoma hivi. Wakati Yesu Kristo alipaa mbinguni, alienda kutuandalia makao,
yagiye kudutegurira aho tuzaba si ukuhaba by'agateganyo.
mahali tutaishi, sio kuishi kwa muda mfupi.
Ahantu h'agateganyo ni hajya hane navuze habanza,
Mahali ambapo ni kwa muda mfupi ni mahali ile nimesema,
ariko aho hantu ni muri umilele,
lakini hapo nimesema na iteka yose
ni ahantu hazaba abantu iteka ryose.
ni mahali pa umilele.
Aho ngaho ni ho Yesu yagiye kudutegurira.
Hapo ndiyo Yesu alienda kutuandalia, na akasema hapo chini,
Kandi aravuga ngo hepfo ngo muri iryo juru hari ibyicaro byinshi.
akasema kuna makao mengi,
Kandi Yesu aravuga ngo urukundo mbakunda iyo bitahaba mba naraje nkababwira.
na akasema vile mimi nawapenda, ningelipata hakuna makao, ningelirudi niwaambie.
Aho ni ho Yesu yaduteguriye.
Hapo ndiyo Yesu anatusubiri.
Mbega uzajayo?
Je, unajiandaa kwenda huko?
Kugira ngo uzajeyo,
Unajiandaa kwenda
uzaje muri iki gika cya nyuma twavuze,
ili uweze kukuja kwa hiki kipengele cha mwisho
havuga muri biriya bintu twavuze muri Zaburi.
ambao kunasema zile vitu ziko kwa kitabu cha Zaburi.
Ubwo umwami wacu Yesu azaturuka hariya ku irembo,
Wakati Yesu Kristo atakuja hapo malangoni,
uzamusanganira nta gushidikanya.
tuweze kumlaki bila shaka.
Imana idufashe kandi tuganze.
Mungu aweze kutubariki.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana na neno la Mungu.
Amen.
Ubarikiwe sana.